Mtazamaji, tupo Mbagala Zakhem. Kama ambavyo unatazama ni mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo wanaendelea kuanikiza kuelekea siku ya Ijumaa, siku ambayo wanakwenda kutengeneza historia nyingine mpya kabisa katika ardhi ya Tanzania. Na hapa ni nyimbo mbalimbali ambazo zinaendelea kupigwa, na niko na mwamba hapa, mzee wa pasi milioni, ambazo kesho tunakwenda kuzitazama katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mzee wa pasi milioni, naona kibosi mdogo mdogo.
Mambo fresh, mambo fire, mambo moto, mambo mukide, mambo danga che. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Nimefarijika, ratiba zetu zinakwenda mle mle tulivyozitarajia ndo zinakwenda mle mle. Asijapishana, mambo yanazidi kunyoka na zote dua na sala, na leo kama unavyoona tuko Mbagala hapa na mvua imenyesha nyesha, neema hii. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Taratibu zetu na nia yetu wana Simba na ukubwa wetu ndio unaonekana kuelekea siku ya Ijumaa. Siku nzuri, siku mbashara, siku imetulia. Ndugu zangu wa Simba Sports wale Waislamu najua wataingia kwenye ibada ya Ijumaa, wakishatoka kwenye ibada wanaenda kupata biriani popote pale, hata kwa dada yetu Feteto akapate biriani. Kishatoka pale tunaingia Lupaso kupata burudani mpaka saa 12 ndio game inaanza. Target na nia yetu kuonyesha ukubwa wa Simba, mashindano ya kuja kwetu Tanzania kwa kubahatisha bahatisha. Mwarabu akija kichwa kichwa yatamkuta akumkuta. Hicho ndo nachokitarajia kwa kumtegemea Mungu wangu muumba mbingu na nchi kakangu.
Sawa sawa. Naam, na bado niko hapa na mzee wa pasi milioni. Naona tangia siku ya jana, juzi mlikuwa pale Magufuli, jana tukawa Manzese, leo hii tuko Mbagala Zakhem. Wape salamu mashabiki wa Simba Mbagala, lakini bila kusahau watani wao watakuwa na jambo lao tarehe 22 hapa hapa Dar es Salaam. Hatari sana.
Target yetu kubwa sana ni kwenye mashindano ya Africa Super League. Nachoambia Watanzania kwa ujumla, Afrika Mashariki na Kati na Afrika, tukate tiketi kwa wingi, tuje Lupaso tusupport timu yetu. Wingi wao na sisi ndo kama mashabiki ni wachezaji wa 12, kwa hiyo nategemea tutakuja kwa wingi. Dua na sala, inshallah tutafanikiwa. Kwa hiyo hicho ndo nachoomba. Hata ndugu zangu wa Zanzibar kina Jabu Hamisi waje kwa wingi, watoke Zanzibar waje Dar es Salaam, mikoani wale waje kwa wingi. Hata hapa Kigamboni karibu kwa kina Mao Kigamboni na ndugu zake wote waje kwa wingi. Hicho ndo sana sana tukimweka Mungu wetu, inshallah nategemea tutapata matokeo pasi na shaka aina yote. Haya mengine sio tarehe 22 sio nane anacheza, mimi haya yanihusu. Mimi sana sana naangalia African Super League. Hicho ndo kitu ambacho ninachokiangalia tu sasa hivi. Target yetu, focus yetu wana Simba ni kuelekea tarehe 20. Haya mengine sasa hivi tumeyaweka chini, hatuna habari nayo. Msimamo wa ligi unajionyesha. Kwa hiyo haya mengine siwezi kuyaingilia. Kaka.
Pamoja sana.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Naam, naam. Naam, mtazamaji, bado tuko hapa ambako ukitazama mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wao wanaendelea kuanikiza kuelekea siku ya tarehe 20, siku ya Ijumaa, siku ambayo mnyama Simba anakwenda kuumana vilivyo kabisa na timu ya National Ahly. Mambo vipi?
Poa, niko safi.
Uko vizuri? Naona una furaha kweli kweli. Hii furaha inamaanisha nini?
Inamaanisha ushindi.
National Ahly anatoka kwa Mkapa?
Anatoka bila shaka.
Nini kinakupa hamasa kwamba mnakwenda kumfunga National Ahly kwa Mkapa Ijumaa?
Kinachonifurahisha ni kutoka na tunashinda.
Na kikosi kikubwa.
Tuna kikosi kipana, sio kikubwa, kipana. Maana kikubwa sio mchezo.
Sawa sawa. Wana mama anasema kwamba wao wana kikosi kipana. Bado niko hapa na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo wao wanaendelea kuanikiza na kushangilia kwa kile ambacho wanakwenda kukifanya siku ya tarehe 20. Ni mashabiki hawa wa wekundu wa Msimbazi Simba. Nipo hapa na mwamba mwingine huyu hapa. Wamba wako wengi sana hapa kuzungumzia kuelekea tarehe 20. Simba anakwenda kutengeneza historia katika ardhi ya Tanzania. Ni mchezo wa ufunguzi wa African League dhidi ya National Al Ahly. Bwana, mambo vipi?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaendelea na hamasa tukiwa katika maeneo ya Mbagala ili kuelekea tarehe 20 katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Hamasa imekuwa kubwa, mapokezi yamekuwa kubwa kiasi kwamba niko kama mwana Simba, yananipa faraja kuona namna ambavyo watu wanaendelea kuisupport Simba Sports.
Sawa sawa. Hii mvua hii na Simba huwa inaashiria ashiria kitu. Inaashiria kitu gani kuelekea tarehe 20?
Kwenye mvua kuna neema na kwenye neema lazima kuwe na mvua. Kwa hiyo ukiona mvua inanyesha basi jua neema ipo. Kimsingi niwaambie tu wana Simba, tuchukue tiketi tununue, bado zipo, twende tukutane katika uwanja Benjamin Mkapa. Kila jambo liko vizuri, kila jambo sawa sawa, kilichobakia ni kwenda kumnyoa tu Al Ahly.
Na lazima mumnyoe.
Ametaka atanyolewa, kutaka atanyolewa. Unajua sisi tumeshamachua, tumeshakuwa wakubwa. Kwa hiyo tunapokwenda katika mashindano kama haya, maana yake kwamba tuna confidence ya kujiamini na tunajua nini ambacho tunakwenda kukifanya. Kwa sababu leo Afrika ukizungumzia timu 8 bora, Simba sio tumo. Tunawaheshimu Al Ahly, lakini tunaambiwa tunaenda kuwafunga katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, huyo ni shabiki wa Simba. Nakwenda kuzungumza na shabiki mwingine wa Simba hapa, Agi Simba. Kuzungumza naye kuhusiana na kuelekea tarehe 20 ambapo wekundu wa Msimbazi Simba anakwenda kusimika mnara mwingine wa kuwa timu ya kwanza kufanya ufunguzi mkubwa zaidi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Agi, mambo vipi?
Mbona mwamvuli wamejifunika peke yao?
Ah, wachoyo, achana nao.
Mambo poa, za kwako vipi?
Fresh kabisa. Naona tangia tuko wote kwenye msafara huu ukiwa na furaha sana sana. Hii furaha inamaanisha nini?
Furaha hii inamaanisha historia kubwa ambayo inaenda kuandikwa tarehe 20. Historia ambayo ni ya kwanza duniani inatokea kwa mara ya kwanza. Mashindano ambayo yameanzishwa kwa mara ya kwanza yanaanzia Tanzania. Na mashindano haya yameletwa na Simba Sports Club, klabu kubwa barani Afrika kwa sasa, klabu inayofanya vitu vikubwa. Na kama tumeweza kuleta mashindano haya na kama yanaanzia Tanzania, ndio maana unatuona tunazunguka hapa kuambizana wana Simba, uwe sehemu ya historia hii. Historia hii isikuache. Wewe kama Mtanzania, kama mwana Simba, lazima uje Benjamin Mkapa, kata tiketi yako tarehe 20 tukutane pale. Tunaenda kuweka heshima ya nchi, tunaenda kuweka heshima ya mpira wetu, tunaenda kuweka heshima ya Simba Sports.
Tumeshuhudia Tobias Kifaru Galamwiga akisema wao kama Mtibwa wanaungana na Simba kuelekea tarehe 20 kwamba bega kwa bega Simba afanye vizuri, aendelee kutengeneza njia ya kufanya vyema katika michuano ya kimataifa. Hii kama Simba mnaizungumziaje?
Jambo hili ni la kitaifa na ndio maana umeona serikali imefanya marekebisho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na ule uwanja wanachezea timu zote za Tanzania, ni uwanja wa Tanzania, ni uwanja wetu sisi. Na kama ni hivyo basi hili jambo ni la watu wote, uwe Yanga uwe nani, hili jambo ni la kwetu. Na nikwambie tu kitu kimoja, nimesikia wana mechi ya kirafiki, lakini niwaambie sio wote ambao wataenda kwenye hiyo mechi ya kirafiki. Hii ni historia ambayo inaenda kuandikwa. Hakuna mtu yoyote anachukia historia. Hata ingekuwa ni mimi leo hii historia inafanywa na timu nyingine, ningeenda uwanjani kutazama historia inayokuja kuandikwa Tanzania. Ni kitu kikubwa ambacho hakijawahi kutokea. Na kama wazalendo wa Tanzania tunapaswa kuwa kitu kimoja, tunapaswa kuisupport nchi na tunapaswa kusupport ile timu ambayo inafanya kitu kikubwa. Leo mpira wa Tanzania una heshima kwa sababu unaiona Simba inafanya vizuri, Yanga nao wameanza kuibuka miaka 25 sasa hizi wako makundi. Unaona kabisa timu ya taifa inafanya vizuri, tumefaulu kwenda makundi CHAN tunacheza. Unaona kabisa vitu vikubwa vinafanyika. Na kama vitu vikubwa vinafanyika Tanzania, na kama sisi kama wana Simba wanafanya vitu vikubwa, kwani tusupport kitu kizuri? Support kitu kizuri, tubaki kwenye mpira wetu wa ndani, ubishi wetu baki pale pale, lakini kwenye vitu vikubwa vya kitaifa tunaenda kupeperusha bendera ya Tanzania, lazima tuwe kitu kimoja, na ndio maana unaona timu zingine zipo pamoja na Simba.
Mimi nikushukuru sana Agi.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Jehova Jireh TV, mtazamaji wa Sports Center, tumezungumza hapa na Agi, lakini pia wamemsikiliza mashabiki na wanachama wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tulikopo hapa Mbagala Zakhem tukizungumza na wanachama mashabiki wa Simba ambao wamezungumza vitu vingi sana. Kikubwa zaidi tushikamane kama Watanzania kuelekea tarehe 20. Tunaondoka Mbagala Zakhem kama hivi. Bye bye.